Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Haipo. Vilabu vyote ambavyo vinadhaminiwa GSM, vyote vina sharti la kwanza ni kutoa alama 6 kwa Yanga, yani kugawa utamu kwa nyuma mwiko.
Dokta.
Mpira wetu unaharibika. Sisi vijana wa taifa hili ndio tupigie kelele. Sio pigia kelele uovu, tupigia kelele uovu upi? Unaona? Lakini kuna watu machawa wameendekeza njaa za matumbo yao na familia zao. Wanakaa kazi yao kupanga masharti, kukemea vitu vidogo vidogo. Wanashindwa kukemea huu uchafu ambao unaendelea ndani ya club, ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Ligi yetu inakwenda pabaya brother. Pabaya kabisa.
Dokta,
Leo Simba na Yanga, Simba na Azam kuchukua ubingwa nchi ni kazi kubwa. Kwa sababu kuna watu, kuna mipango kama hii inaendelea ambayo mamlaka zinaisaidia klabu ya Yanga kupata ubingwa. Kuna mamlaka zinasaidia klabu ya Yanga kupata ubingwa. Kama ni hivyo, hii ligi ya Tanzania ifutwe. Kwa sababu subiri kwanza basi.
Dokta, unamaanisha?
Kaka, mbona kelele kaka, tuheshimiane kaka.
Kwamba
Mbona una kelele hivyo kaka? Tulia.
unataka kumaanisha ligi ya
Nakwambia kama ni hivyo ligi ya nchi ifutwe.
kisa GSM ku
GSM kuna mamlaka za nchi, kuna mamlaka zipo za kimpira zinapanga Yanga awe bingwa kila mwaka.
Yani kuna matokeo
Ndio kweli kama uovu unafanyika na mamlaka zimekaa kimya, manake bingwa ameandaliwa. Kama bingwa ameandaliwa, kuna haja gani sisi Simba kushiriki?
kwamba ligi ifutwe.
Ifutwe ligi Tanzania, hakuna ligi kuu. Ifutwe tu kwa sababu kama leo hii mamlaka zinamsaidia GSM na Yanga yake kufanya biashara kuwa bingwa kila mwaka, kuna haja gani timu zingine kushiriki? Ni mambo ya ajabu kabisa, mambo ya ovyo. Ona jana kuna mechi pale. Asubuhi nasikia mkula chai pamoja, mchana mkula lunch pamoja.
Hadi asubuhi
Sasa hujui kaka.
chakula cha jioni.
Aje jioni kula pamoja, hujui. Lakini uwezo huu unaenda kudhibiti. Ni mamlaka ya mpira ambao tumewapa mandate. Wanasema nini kuhusiana na uwezo huu? Ushasikia wanakemea? Ndio kwanza wafunga masikio.
Dokta, mashabiki wengi wa Young Africans wanakuvamia. Wanasema kwamba Dokta, Simba akiwa anafanya vizuri usisikii kelele za GSM. Lakini Young Africans akiwa anashinda mechi kelele za GSM zinaibuka. Na wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kuzibua kelele za GSM. Kunako Dokta, umekuwa mtu wa kwanza kabisa ama mtu wa kipaumbele sana kuzilaumu kelele za GSM.
Lazima ni wa kwanza. Mimi nimefundishwa dini, nimesoma dini. Sisi Waislamu tumeambiwa inapotokea kuna unaona uovu unafanyika, usiwe sehemu ya huo uovu. Mimi ni Muislamu. Ni al-mu'minun. Ukiwa unaona uovu unafanyika kwenye jamii, wewe usiwe sehemu ya huo uovu. Onesha umechukizwa na huo uovu. Ukemee kwa mikono yako miwili. Ukatae uovu wako. Kama huwezi kuukemea kwa mikono yako miwili na kuupinga, basi onesha na kukasirika, ili onekane wewe hauko sehemu ya huo uovu, ili wote kesho ya siku ya kiyama tusije tukahukumiwa dhambi moja. Mimi kama Dr. Mohamed Hamisi nimejikita kwenye misingi iliyonyooka. Siwezi kuona uovu unaenea, unaachwa. Mimi nikaacha kuukemea. Ndio maana kelele za GSM nazipiga kila siku. Japo nashambuliwa na watu kibao wananitafuta, lakini watashinda na watarejea kwa uwezo wa Mungu.
Dokta, unamaanisha Young Africans anapangwa awe bingwa mara zote?
Ndio kweli Yanga anapangwa awe bingwa. Huo ndio, yani mimi kaka, mimi nimenyooka sana. Unaona vizuri? Yani mimi sina gari kwa Yanga anapangwa awe bingwa. Na huu upangaji anasaidiwa na mamlaka za kimpira zilizoko madarakani. Kwa sababu wananufaika nao. Unanielewa vizuri? Na hii wala hata usikate, iende hivi hivi, usiedit.
Kwamba
Yaani ukiedit mara hiyo mara yako ya kwanza na mwisho kunifanyia interview.
Dokta,
Yanga anapanga, anapangiwa, anaandaliwa kuwa bingwa na anasaidiwa na mamlaka za kimpira.
yani unachomaanisha pale TFF, yani kwamba yote ni Yanga, kwamba ile TFF na bodi ya ligi kwa ujumla kwamba
Kabisa kabisa kaka. Kaka nakwambia kabisa. Kaka, kwani hujui kwamba TFF na bodi ya ligi wanashirikiana?
wanashirikiana na GSM?
Kwani hujui? Nianze kuyazungumza leo haya?
Dokta, mbona hizi taarifa mimi mbona kama sizijui?
Ndio nimekuletea sasa wewe, chunguza. Kazi yako ni kuchunguza. Tuyamwaga tena hadharani hapa. Nimekuambia kipande hiki usikikate, na ukikikata hiki kipande iwe mara ya kwanza na mwisho kuja kufanya interview na mimi. Nimekuambia Yanga anaandaliwa kuwa bingwa na anasaidiwa na mamlaka zilizopo madarakani ili awe bingwa. Kama ni hivyo, hakuna haja ya kuwa na ligi kuu Tanzania bara, ifutwe tukashiriki michezo mingine.
Dokta, kwa namna kikosi cha Singida, kwa namna kikosi cha Singida Black Stars wangekuwa wanataka matokeo kwa Young Africans full mkoko, wangeweza kuyapata matokeo.
Nakwambia kwa Singida walivyofanya uwekezaji mkubwa ule wa kikosi kizuri, wachezaji wamesajili wazuri. Arthur Bada, one of the best attacking midfielder.
Jonathan Sowah, clinical finisher kuna eneo la mbele. Morris Chuku, unaelewa vizuri? Wamefaa Victoria na Libayo, unaelewa vizuri? Na wachezaji wengine wa kaliba hiyo, wakina Poku Segi, moja ya viungo hatari kutoka ASEC Mimosas. Nakwambia wangeweka furu mkoko. Huo Ukuru na Doto ukafutwa. Huyo Ubekari na Beka ukafutwa. Huyo Abdalla na Sulemani ukaondolewa. Huyo Jimmy na Jamari ukatolewa. Unaelewa vizuri? Asha na Ashura ukatolewa. Usoncho na Kapweto ukaweka pembeni. UGSM na Uyanga ukaweka nyuma. Nakwambia Yanga kwa chomoka kwa Singida kwa pigwa bao 3 mpaka bao 4 jana.
Kubadilisha kikosi ni kiashiria cha
Kabisa ni maelekezo mamlaka imepiga simu bwana, sikiliza. Unakuwa unacheza na wenzenu, hiyo hao ni wakubwa zetu. Tumeshakubaliana kila tukutana nao tunawapa utamu. Kwa hiyo kikosi kilichokipanga leo, panga kikosi C. Kikosi ambacho kimepangwa jana kikosi C.
Dokta, tumelizungumzia leo kwa ukubwa zaidi, natumai watu wamekuelewa kwa namna jinsi ambavyo umezungumza kulingana na hilo swala ambalo umekuwa unalipigia kelele sana. Natumai kama TFF wataliona hili kwa ujumla na bodi ya ligi wamesema kwamba wanalifanyia kazi. Dokta, mbio za ubingwa hivi sasa.
Ukaja kunifollow, ni follow Instagram page ya Dr. Mohamed uweze kupata madini.
Taarifa
Unaweza taarifa. Kuna taarifa itolewa hii ilikuwa tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2022. Taarifa hii ilitolewa Tanzania Football Federation, shirikisho la soka la miguu Tanzania bara, TFF, ikisema shirika la mpira wa miguu Tanzania TFF linathibitisha kuwa leo Februari 7 mwaka 2022 imepokea barua ya kuvunja mkataba wa udhamini mwenza co-sponsorship wa ligi kuu ya NBC kutoka kampuni ya GSM. TFF inafanyia kazi barua hiyo na itatoa taarifa kwa wadau wa mpira wa miguu kuhusu swala hilo. Mwaka 2022 TFF iliingia kwenye mikono ya GSM. GSM akataka kudhamini vilabu vya ligi kuu ya Tanzania bara, awadhamini vilabu vyote vya Tanzania bara hadi Simba akiwepo.
hadi Simba akiwemo.
Mwanadada Barbara Gonzalez, mwanadada shupavu, alisimama akalipinga ile, akakataa. Haiwezekani mdhamini mwenye maslahi, mdhamini ambaye ana maslahi na timu nyingine adhamini vilabu vingine vyote. GSM ni mwekezaji ndani ya klabu ya Yanga kwa hisa za asilimia 49. Unaona vizuri? Leo anakuja kudhamini vilabu vyote vya Tanzania bara, maana yake nini? TFF baada ya hili kutokea, mwanadada huyu Barbara Gonzalez kupinga haya, uchafu huu usifanyike, TFF wakarudi nyuma, wakaona wameingia cha kike. Ikabidi sasa hawa GSM kwa kuona aibu Simba amekataa kuvaa logo ya GSM, wakakubali kuvunja mkataba. Sasa wamekuja na plan B kudhamini klabu kimoja kimoja. Sasa hivi katika vilabu 16 vya Tanzania bara, nusu ya vilabu 8 wanadhamini GSM kwa mgongo wa sponsorship. Unanielewa vizuri? Na vilabu hivyo nitafutie toka mwanzo kuvidhamini. Ni klabu ipi imeifunga Yanga ikapata alama 3?
Young Africans yupo kileleni. Imeonekana mambo ni magumu kwa Simba.
Mambo sio magumu. Yanga anafanya booster, ana watu wa kumsaidia. Yaani ni sawa unakwenda kucheza, unaenda kucheza mechi, tayari referee yuko upande wao, utashinda mechi hiyo?
Kwamba Young Africans wanawaduaza hadi marefali.
Ah, kaka hujui. Kwani ni mara ya kwanza kaka kulalamika haya? Ni kwamba Yanga anasaidiwa kupata matokeo uwanjani. Alama 3 za Yanga ni alama ambazo anazipata kirahisi. Lakini alama 3 za Simba anazipata kwa jasho na damu. Unaona vizuri? Sasa uone kama ni tatizo hapo. Yanga anasaidiwa na mamlaka za kimpira nchini kupata matokeo, waamuzi, marefali, waandishi wa habari na kila mmoja hera
Waandishi wa habari wengine wapo pia upande wa Young Africans.
na urozi pia anaweka, ataweza kupata matokeo.
Dokta, waandishi wa habari wapo.
Wapo wengi sana kwenye payroll ya Young African, wako kibao. Nitakusumoja nitakuita niwataje mmoja baada ya mwingine kwa ushahidi.
Waandishi wa habari
Ili nikiwataja wakienda mahakamani mimi nakuwa na ushahidi wangu hapa. Na akaunti zao ambazo hela zinaingizwa.
wanawasaidia pia Young Africans kupata matokeo.
Kabisa kabisa. Unaona vizuri? Kwani hujui?
Dokta, ubingwa kwa Simba unaweza ukapita tena kama ilivyokuwa awali?
Kwa staili hii mpaka mamlaka zinaingia, nimeanza kupata mashaka sana. Kama Yanga anachukua alama 3 kirahisi, hata jasho hazimtoki. Mtu alikuwa kwenye harusi, kafanya harusi leo Ijumaa, kafanya harusi Jumamosi. Amelala fungati na mke wake, anamkia uwanjani kesho na ana fresh tu anacheza.
Ulitaka Stefani asicheze kwenye mchezo huu?
Alafu Chama anawekwa benchi. Na mashaka kidogo na ubingwa mwaka huu, kwa sababu kama mamlaka zimeamua Yanga awe bingwa miaka yote, Na wasiwasi kama Simba tutaweza kuwa mabingwa.
Dokta, mchezo wa Simba na
Sababu sisi tunachokuumizwa, tunaumizwa na mamlaka za kimpira nchini. Mamlaka ndo zinataka Yanga awe bingwa. Nishakwambia mamlaka zinataka Yanga awe bingwa.
yani mamlaka
Za kimpira zinataka Yanga ndo awe bingwa ili biashara yao iendelee kuwa nzuri.
Yanga akipata ubingwa biashara inakuwa nzuri.
Kwao sio na biashara Zaburi 5:6. Kasome Zaburi 5:6 asemaje?
Inasemaje Dokta?
Mpaka wa 7. Kasome, nimekupa homework. Waandishi jifunzeni kutafiti vitu. Mwe mnasoma majarida, mnasoma vitabu vya dini ili mwe mna vitu vingi vya kuweza kuvizungumzia.
Dokta, mbio za ubingwa hivi sasa, namna Simba ubora wake ambao anaonyesha kadri mechi ambazo zinazidi kwenda. Simba mbio za ubingwa Dokta, unataka kuniambia kwamba ubingwa hivi sasa na matumaini ya performance ya Simba, wana Simba wasitegemee chochote mwaka huu chini ya Fadlu Davids?
Sisi tuna nafasi kubwa sana ya kuwa mabingwa. Kama mamlaka za kimpira zikikaa pembeni zikaacha mpira uzungumze, ucheze wenyewe kwenye pitch. Tuna nafasi ya kuwa bingwa, tuna uwezo wa kuchukua ubingwa. Unanielewa? Tuna nafasi ya kuwa bingwa, tuna uwezo wa kuchukua ubingwa. Kwa aina ya uwekezaji tunaofanya kwenye kikosi, kwa aina ya ubora ambao sisi tunao, kwa uongozi wetu imara tunao, ubingwa tunachukua asubuhi tu, isipokuwa Yanga, GSM na washirika wake wa pale TFF na bodi ya ligi, hao ndio wanapeana ubingwa.
Kwa nini tusiusifu ubora wa Young Africans Dokta?
Yanga ina ubora gani kaka babu? Na ubora upi? Inapangiwa kwa sisi. Hata wewe ile mechi ya jana, hata timu yangu ya familia. Yaani ukichukua kaka yangu Ramadhani, dada yangu Tumaini Mohamed Hamisi, dada yangu Aziza Mohamed Hamisi, mdogo wangu Zinduna Mohamed Hamisi, mama yangu Asha Ali Saidi. Unaona vizuri? Ukachukua dada yangu Zainabu Mohamed, Jamila Mohamed Hamisi na wajukuu wale wajomba zangu wakawa reserve. Yanga jana dhidi ya Singida kwa kikosi kile unapata matokeo kabisa.
Ubora wa Young Africans kwenye hii misimu minne ambayo misimu mitatu ambayo amechukua.
Ubora gani unazungumzia wewe? Nimekuambia Yanga hana ubora kaka, unazalisha taifa. Yanga anapewa makombe.
Tunazungumzia misimu mitatu ambayo imepita.
Mitimu gani mitatu napewa ubingwa wa bure? Ndio maana kimataifa hawafiki mbali kaka. Ndio maana kimataifa hawafiki mbali brother, kwa sababu wanapewa kila kitu. Yaani sana mwanafunzi anaingia kwa chumba cha mtihani na vibomu. Unaifahamu vibomu?
Vibomu navijua.
Mama yake anakuwa anaingia na majibu ya kuangalizia mtihani.
Tunatumia sana.
Alafu pepa ikitoka amepata A, ajisifa na akili. Huyo ana akili au ni bwege mtozeni?
Tunamfananisha na Young Africans.
Ndio Yanga Africa huyo. Kwani unakataa? Mimi sina ngo. Ndio Yanga Africa huyo.
Mechi za
Yanga Africa ni bwege mtozoni au mwanafunzi ambaye anatumia vibomu darasani. Ambaye anajifaa amepata mtihani A, A ya biology au ya physics au ya chemistry, kumbe kichwani hamna kitu, alitumia majibu ya kuangalizia kupata kumdanganya.
Mechi za Simba na Namungo zimeonekana ni mechi ambazo zina ukaribu sana. Ni mechi ambazo Simba akicheza zinakuwa zina ubora huo mkubwa kama watu wanavyoshuhudia. Dokta, mechi ya Simba na Namungo ya kwanza ilichezwa chini ya Pep Guardiola, Mnene Juma Mgunda, na Namungo akapoteza. Ni kweli mechi za Simba na Namungo zimekuwa hazina intensity hiyo kama watu ambavyo wanazungumzia?
Sio kweli. Mechi ya Simba na Namungo zimekuwa ndo mechi best kutizamwa. Ukiangalia sisi kwenye uwanja wa Majaliwa pale Ruangwa, tuna miaka miwili hatujaondoka na matokeo.
Luangwa. Imekuwa ni ngumu sana kupata matokeo pale.
Kwa nini? Maana yake ndio ugumu wa mechi huo. Ingekuwa sio mechi ni intense, hilo lingetokea, sio tunapigia bao 7 bao 6 tunaondoka. Lakini tumeenda miaka miwili consistently hatujapata matokeo. 2 years consistently. Maana yake nini? Ndio mechi ni intense. Kesho angalia, kaa kwenye kideo, angalia kati ya tofauti ya mechi na kikundi cha kikoba. Tofauti ya mechi na makubaliano ya kupata matokeo ya jana.
Young Africans Ruangwa pale ni easy sana kupata matokeo, unachokimaanisha?
Nimekwambia kesho angalia tofauti kati ya mechi na vikundi vya vikoba. Kesho ndio kuna mechi. Miaka miwili, mwaka wa kwanza tumekwenda tukatoa nao sare, tukaenda tukafungwa dhidi ya Azam kombe la FA kama nakumbuka.
Of course.
Tumeenda mwaka jana tumetoa nao sare ya bao 2-2 na inawenda ndio ikatufuata mpaka tukaishia nafasi ya tatu msimu uliopita, unakumbuka? Maana yake tunakwenda tena tukiwa tahadhari zote kwamba mechi ya Simba na Namungo kwenye uwanja wa Majaliwa ni mechi ya kuchungwa sana. Na ndio maana Mwalimu Fadlu anasema anaweka furu masimko. Kesho huwezi kuona mtu kikosi C kinapangwa kesho kwa sababu timu inataka alama tatu. Lakini muulize David Oruma jana alikuwa anataka alama ngapi jana? Yaani unataka alama tatu pange kikosi C? Kaka, unataka alama tatu pange kikosi C?
Dr. Young Africans yupo juu kileleni ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwa sababu anasaidiwa na mamlaka za kimpira kuwa juu.
Wanasema washuki tena.
Anasaidiwa na mamlaka za kisoka kuwa juu, ndio maana kiburi. Mamlaka za kimpira zinamsaidia Yanga kukaa juu. Ni ukweli huo, fuatilieni.
Ni ukweli na ni kawaida sana. Unaona?
Sawa, Dokta, tumeongea kwa ukubwa sana, tumalizie na hili la Clatous Chota Chama. Hivi sasa umezungumzia hapo mwanzo kwamba Stephane Aziz Ki ametoka kwenye fungate lakini akaenda kukabidhiwa mechi dakika 90. Clatous Chota Chama anasugua mbao ndefu. Kwa kweli jambo umelichukuliaje? Akiwa Clatous Chota Chama performance yake, namna Stephane Aziz Ki anatoka kwenye fungate lakini anaenda kumaliza dakika 90.
Kwanza akome, ni safi sana na akome kabisa, tena akome kweli kweli. Na tunashukuru Mungu sana, yani kwa haya anamkumbatia Chama, na za Cuba zinaniambia Chama hana furaha pale Yanga.
Chama?
Hana furaha Yanga. Na anatamani kurudi Simba. Tunasema sisi akome kishenzi.
Yani Chama anatamani kurudi Simba.
Anatamani kurudi Simba leo kesho. Amejutia sana maamuzi yake. Na juzi nasikia alikwenda jana kanisani alikwenda kutubu dhambi. Madhambi aliyotufanyia wana Simba kwa ujumla, alikwenda kutubu.
Dokta, makocha wanapita Young Africans wanakuwa hawana imani na Clatous Chota Chama. Ni kwamba Chama ndo amefeli ama Chama ameshindwa kuingia kwenye mifumo ya walimu ambao wanaona.
Chama kaferi.
Chama amefeli Young Africans.
Ameferi. Si unaona ana kiwango cha kawaida sana. Sasa hivi ni mzee. Sisi amekuja akiwa na miaka 20 ngapi Simba? Alikuja akiwa miaka 28. Weka miaka 7 aliokaa Simba.
Na miaka takriban
36 sasa hivi.
kwa mujibu na miaka 33.
36 hiyo sasa ni ya kwenye passport ya kwake ya Kiafrika.
Mko tayari kumpokea Clatous Chota Chama nyumbani?
Mimi binafsi siko tayari kupokea. Mimi binafsi sipo tayari, sipo tayari.
Upo tayari kumpokea Chama? Kwa nini dokta?
Si duka la viatu lile babu. Atugeuza kuwa shamba la bibi. Tunashukuru Mungu hayo yanatokea huko, ni Mungu analipa. Si hatufaa si wajinga, hatuna akili. Akaa kila game ya auto parks anakwenda kugawa ndizi.
Jani Otos Baleke na yeye Young Africans kunako.
Jini Otosi Baleke ana maisha magumu sana. Labda nichukue fursa hii tena kwa mara nyingine. Nimeongea, nilikuwa niko nikawaambia viongozi wa nyuma mwiko, mlipeni Baleke hela zake. Viongozi wa nyuma mwiko, narudia tena, mlipeni Baleke pesa zake. Kijana wa watu anahangaika. Sasa hizi anacheza Diwani Cup pale Msasani.
Chole.
Ile anapewa shilingi 10,000 20,000 kwa siku, anakwenda kula yeye ghetto. Jambo baya sana kwa mchezaji mwenye kaliba ya Jim Baleke. Anadai Young Africans zaidi ya milioni 55. Nyuma mwiko hataki kumlipa hela yake, wanamzungusha kila siku akienda pale, oh, Masibu ameondoka, Masibu ametoka, sikafanyaje, subiri kidogo, mpeni hela zake Baleke. Baleke anahangaika, maskini Mungu, anateseka Baleke, hawajamlipa
Young Africans hawajamlipa. Mbona Ahmed alitoka na yeye kusema kwamba watatetea ili hadi ya Baleke alipo hela zake.
Baleke. Mpeni hela zake nyuma mwiko Baleke, mlimsajili kwa kukurupuka, kwa kuikomoa Simba, mpeni hela yake.
Sajili za
Za mizuka.
bwana, tunamzungumzia Baleke, tumemzungumzia Clatous Chota Chama, Augustine Okla Magic, Jonas Gerard Mkude. Doctor, Young Africans walifeli ama zilikuwa ni sajili za kisiasa?
Sajili za kisiasa za kukurupuka, Yanga wameferi. Na anayotia Yanga ni sio mwingine, ni engineer. Engineer anapaswa kufukuzwa Yanga.
Engineer doctor,
Yaani wana Yanga adui yao mkubwa ni engineer, Hersi Engineer.
kwamba engineer afanyi mazuri Young Africans.
Yaani wana Yanga adui yao mkubwa ni Hersi Engineer, anatakiwa afukuzwe pale kwa viboko kabisa. Ndio anatia hasara, anaingiza cha kike, anaingiza mkenge. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Yanga siku akijua adui yao watampiga mawe mpaka afe. Yaani engineer ndo adui ya Yanga. Unaona nzuri? Anatakiwa afukuzwe kwa kuchapa viboko pale Yanga.
Doctor, jambo la Prince Dube ni kama wachambuzi na mashabiki wa soka wamtendei haki Prince Mpumelelo Dube. Magoli 9, assist takriban 6. Doctor, takwimu za Prince Dube wachambuzi lakini ni kama wamtendei haki.
Ni mchezaji wa daraja la kawaida sana. Klasi ya kawaida sana. Mimi nikifanya mazoezi wiki mbili tu, Dube anakaa benchi nacheza mimi.
Dokta, ukifanya mazoezi
Wiki mbili tu Dube anakaa benchi, mimi nacheza.
Kwa nini dokta umeenda mbali kiasi hicho?
Ni mchezaji wa daraja la kawaida sana. Yaani Dube sio mchezaji huyo ambaye nyinyi mnataka kumkuza. Sio clinical finisher. Sio mshambuliaji wa uhakika, mmaliziaji wa uhakika. Hapana. Leo anakupa good game, kesho anakupa game ya kawaida. Hizi takwimu ambazo zinambeba ni kwa sababu anakutana na mechi ya umoja wa GSM. Unajua kuna ligi kuu, ndani ya ligi kuu Tanzania bara kuna umoja wa GSM.
Kwenye hizo timu.
Kuna umoja wa GSM wa timu 8 ambao ukikutana nazo unachukua bao 5, unapiga bao 6. Dodoma, kwa mfano Dodoma, unaona Dodoma ikikutana na Yanga watashinda ngapi?
Yanga wameshinda 5 na Kumbuka.
Sasa Dodoma ni kwa sababu ni mshirika wa GSM na Yanga.
Kwa hiyo Dube hapaswi kupongezwa kwa anachokifanya hivi sasa.
Anapongezwa kipi kwa sababu ana umoja wa GSM kutoka sio kwa timu gani za umoja wa GSM hizo ambazo kutana timu yako ambayo inadhaminiwa GSM?
Ana magoli 9. Mnacheza nao lakini Machi 8 dokta.
Kaka, sisi Machi 8 tumetaka dunia hii itasimama. Na waambia Machi 8 refari wa mchezo na tumeshapata za Cuba.
Kwamba
Ramadhani Kayoko anataka kupewa hii mechi.
yani Kayoko
Tunasikiliza kaka, tunawaambia TFF na bodi ya ligi. Tunawaambia TFF na bodi ya ligi.
kwamba
Tunawaambia TFF na bodi ya ligi.
Huyo Ramadhani Kayoko mtaka kumpa mechi ya tarehe 8. Mumpe muone, afu mtaona nchi itakavyosimama.
Yaani kwamba dokta ni kama umechukizwa kama Ramadhani Kayoko.
Taarifa tulizonazo wanamwandaa Ramadhani Kayoko mzee wa Zaburi 5 mstari wa 6 apewe mechi ya tarehe 8. Tunawaambia TFF, sisi watu wa Simba tumechoka, na mioyo ikichoka ina hatari ya kufanya maamuzi magumu. Wampange tarehe 8 huyo Ramadhani Kayoko, nchi hii itasimama.
Dokta, mnakusudia kufanya nini dokta?
Sijui, ila taifa litasimama siku hiyo.
Mnamtaka refa yupi sasa mweke mambo hadharani?
Nimekuambiaje? Tunawaambia bodi ya ligi na TFF wakitaka wajue Simba ni kina nani, wakitaka wajue mioyo yetu imechoka na uovu wanatufanyia TFF na bodi ya ligi, wampange Ramadhani Kayoko tarehe 8.
Dokta, mumtaki Kayoko?
Nimekwambiaje? TFF na bodi ya ligi wao si sikio ambalo halisikii dawa. Wakitaka watujue sisi mashabiki wa Simba ni kitu gani, tumechoshwa na vitendo vyao vya hovyo na dhuluma yao ya ajabu, tumechoka. Wampange huyo refa wao wanapanga kumpanga tarehe 8 mechi ya Simba na Yanga. Siongei sana.
Dokta, mtaka refa yupi dokta? Arajiga ama Jones Alukia?
Nimekwambia siongei sana, narudia mara ya mwisho. TFF na bodi ya ligi wakitaka taifa hili lisimame, watu wakitaka waone mioyo yetu ilivyoumia inayovuja damu, tarehe 8 mwezi wa 3 mechi ya dabi ya Simba na Yanga, mpange yule kocha wao ambao tayari refa wao ambao tayari wameshamwandaa, refa wao wa mchongo wa bodi ya ligi ya TFF, wampange Ramadhani Kayoko, wataliona hilo jambo.
Mashabiki wa wekundu wa Swazi Simba ni kama wamechoka kuteswa kama alivyozungumzia dokta. Hawamtaki tena Ramadhani Kayoko. Ikumbukwe mechi ya mwisho ya dabi ya Kariakoo, wekundu wa Swazi Simba wanakufa goli 1-0 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Refari alikuwa ni Ramadhani Kayoko. Baada ya hapo Kayoko alipotea, tumekuja kumuona tena juzi katika mechi ya Ken Gold. Kayoko ni kama alififia hivi kidogo dokta, baada ya kuchezesha dabi ya Kariakoo, na tumemuona juzi hapa tena.
Ramadhani Kayoko ni refari ambaye hatakiwi kuwepo na taifa hili. Mimi ningekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mfano, Ramadhani Kayoko angefia gerezani. Ningemfunga kifungo cha maisha, na kila siku asubuhi angeamka anapigwa viboko 5.
Kwa nini dokta?
Asubuhi viboko 5, jioni kabla ya kulala mafungio saa 10 viboko 5. Na ration ya chakula angekuwa anapewa robo, sio ration nzima.
Kwa nini dokta?
Ni mtu mpuuzi na mshenzi na mtu wa hovyo ambaye hatujawahi kumuona kwenye taifa hili. Ndugu yangu mimi aliparalyze kwa sababu ya Ramadhani Kayoko.
Mechi ya mwisho alichezesha yeye.
Mwenyekiti wetu wa Temeke pale alifariki kwa sababu ya Ramadhani Kayoko.
Kuna maamuzi alifanya mjafurahishwa nayo.
Viongozi watu wetu wengi siku hiyo walipoteza uhai kwa sababu ya hiki kiumbe cha ajabu Ramadhani, laanatullahi Ramadhani Kayoko.
Kwa ina maana
Mwenyezi Mungu ampe laana maisha yake yote, yeye na kizazi chake kabisa.
Kayoko aliua watu.
Alisababisha watu wakafa.
Dokta, performance ya Simba na Young Africans dabi ya Kariakoo, mmekuwa wateja ama mmekuwa underdog kwa Young Africans?
Sisi wateja, mamlaka zinatupangia tufungwe.
Mamlaka kwenye mechi za dabi?
Ndio nakwambia. Kama unampanga Kayoko refa wa mchongo.
Kwani Arajiga vipi? Si pia alichezesha kwenye mechi hizo dokta?
Kaka, marefa wote hao si hatuwataki wa michongo. Unaona nzuri? Marefa wa michongo. Kwa nakwambiaje kaka, taifa hii litasimama kama Ramadhani Kayoko atacheza dabi yetu. Mimi nakwapia.
Nimeona Hans Rafael amesema kwamba kocha wa Singida alipaswa kufukuzwa kwenye mechi ya jana.
Ndio maana nimesemaje, kwa mara ya kwanza kwa maisha yangu ya soka sijawahi kumsifia Hans Rafael. Na mimi sio shabiki yake kabisa. Unaelewa? Na mimi sio fansi wake. Na hatupatani. Ila leo kwa kinywa changu hichi Dr. Mohamed Hamisi ninampa pongezi sana Hans Rafael.
Hans Rafael.
Naye kachukizwa. Yaani uozo au dhuluma inafanyika waziwazi mpaka sisi wengine tunashtuka kabisa, tunaona hapa dhuluma imefanyika. Ndio kilichofanywa na Yanga jana. Ni kitendo cha hovyo.
Dokta,
Yule kocha wa Ruma aliposwa afukuzwe kama kweli mabosi wake hakumtuma vile. Lakini ni mabosi wameshirikiana.
Wanasema hata mashabiki nao pia na nyie wadau wa soka ambao mnataka kocha apange kikosi fulani, nayo pia ni upangaji wa matokeo.
Hilo umezungumza wewe. Hilo umezungumza wewe.
Yaani wadau wa soka wameenda mbali wakasema kwamba kwa nini kocha anapangiwa kikosi? Hayo pia ni ya upangaji wa matokeo kama
Hapangii kikosi. Sio kweli. Yaani ni kwamba wewe unakwenda kupambana na Simba, timu kubwa. Una expect kushinda, si ndio? Unataka kushinda. Simba unaijua ni timu kubwa. Unapangaje kikosi dada? Tafasiri yake nini?
Yeye ndiyo kocha na yeye anajua kwenye mazoezi watu wamemkaje.
Acha hizo babu wewe. Hao watu wa ajabu hao. Tena watu unajua Tanzania kuna watu wa hovyo sana. Ndio maana leo hii utakuta kuna watu wanapigana hapo ngumi.
Watu wanachukua video. Akili ya hovyo ya ajabu. Yaani badala ya kuamua na wapigana pao sijui wakauana, ni mtu kazi yake kuchukua video clip. Wanapigana hawa.
Dokta,
Ndio sisi wa Tanzania tuko hivyo. Unakuta mtu kapata ajali ya gari, badala ya kumsaidia kumuokoa, wewe unachukua video clip video. Akili za ajabu hizi.
Dokta, tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo, mimi na wewe tumeizungumzia dabi ya Kariakoo. Marefu wa Tanzania wapo wengi sana, wakina Elisa C, wakina Omar Mdoe. Dokta, yupi mnamtaka mechi ya Machi 8?
Sisi tunamtaka refari yeyote yule ambaye atakuja kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Unaelewa? Sheria 17 za mpira,
Wa miguu, ila asiwe Kayoko.
ila asiwe Ramadhani Kayoko. Ramadhani Kayoko akichezesha mechi ya tarehe 8, nimekuambia taifa hili litasimama.
Tumeyazungumza mengi sana na Dr. Mohamed Hamisi hapa, mengi sana ya kimichezo yamejili hapa na tumeyazungumza hapa. Kubwa zaidi pia ni mchezo wao wa Simba dhidi ya Namungo, ambavyo mambo si shwari kwa upande wao, msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa ulivyo. Dr., shukrani sana ndugu yangu kwa time yako.
Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, Instagram pale ni follow, msemaji wa Simba VIPA, Dr. Mohamed Hamisi, niko poa. Tukutane Lindi, Ruangwa, Majaliwa. Mechi ni Simba dhidi ya Namungo. Ndio kaone mechi kweli, sio mechi zenu za maigizo hizi. Nyinyi wenyewe waandishi wa habari jana mmetoka pale mnalalamika mja enjoy.
Shukrani Dr.
Si bora uende kwenye kitchen party kwa mechi ya Yanga.
Shukrani.
Si bora uende kwenye vikundi vya vikoba kuliko na kutazama mechi ya Yanga na Singida.
Shukrani Dr.
Mechi ya Yanga na Singida TFF na Bodi ya Ligi ifuteni. Ikifika mechi ya Yanga na Singida mmechukua alama tatu mnampa Yanga.
Shukrani.
Kila la heri.